Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media. Jina langu naitwa Victor Moshi. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amezungumza kwa ukali dhidi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akisema kuwa Irani haijatetemeka hata kidogo licha ya uvamizi wa kijeshi uliofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya nchi hiyo. Kupitia ujumbe wake kwenye mtandao wa X, Araghchi amesema kuwa mashambulizi ya Israel dhidi ya maeneo ya kijeshi ya nyuklia na ya kiraia nchini Iran yameshindwa kufanikisha malengo yao. Badala yake amesema sasa ni wakati wa ulimwengu kuona uwezo halisi wa wanasayansi wa Iran. Alisema Netanyahu aliahidi ushindi Gaza takribani miaka miwili iliyopita. Leo hii matokeo ni kinyume kabisa. Amejikuta katika lindi la vita, anakabiliwa na hati ya kukamatwa kwa makosa ya kivita na zaidi ya wapiganaji wapya 200,000 wa Hamas wamejiunga, alisema Araghchi. Akizungumzia kuhusu Iran, Araghchi alisema kuwa Netanyahu aliota kuwa anaweza kufuta historia ya zaidi ya miaka 40 ya mafanikio ya nyuklia ya Iran, lakini badala yake kila mwanasayansi wa Iran aliyeuawa na mamluki wa Israel alikuwa tayari amewafundisha wanafunzi zaidi ya 100 walio tayari kuendeleza kazi yao. Alinukuliwa akisema, wanafunzi wao sasa watamuonyesha Netanyahu uwezo wao halisi, alisisitiza waziri huyo. Kwa maneno makali zaidi, Araghchi alimshutumu Netanyahu kwa kuingilia mazungumzo ya kidiplomasia kati ya Iran na Marekani, akidai kuwa licha ya kushindwa vibaya bado anajifanya kuwa na mamlaka ya kuamuru Marekani nini cha kufanya au kusema. Swali la msingi ni hili, aliandika Araghchi, Netanyahu anavuta nini? Au na kama havuti chochote, basi Mossad ina nini juu ya ikulu ya Marekani? Kauli hiyo imekuja siku chache baada ya mapigano makubwa kati ya Israel na Iran yaliyodumu kwa siku 12 kuanzia Juni 13 hadi Juni 24. Israel ilianzisha mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya maeneo muhimu ya Iran yakiwemo Natanz, Fordow na Isfahan, na Marekani ikajiunga na kushambulia vinu vitatu vya nyuklia tarehe 22 Juni. Hata hivyo, vikosi vya jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC vilijibu kwa nguvu kubwa kupitia operesheni ya True Promise 3 kwa kuzindua mawimbi 22 ya makombora dhidi ya maeneo mbalimbali ya Israel na kuleta uharibifu mkubwa. Vilevile, katika kulipiza kisasi dhidi ya Marekani, Irani ilivurumisha makombora yake kwenye kambi ya kijeshi ya Marekani Al Udeid nchini Qatar, ambayo ndiyo kubwa zaidi Mashariki ya Kati. Kwa sasa mapigano yamesitishwa baada ya kusainiwa kwa makubaliano ya kusitishwa kwa vita tarehe 24 Juni. Mtazamaji wa Zone Media, hii ni kwa mara ya kwanza kabisa waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi kumjia juu waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kutokana na vitendo vyake ambavyo amekuwa akivifanya kwa raia wa Irani hapo Mashariki ya Kati. Hii ni Zone Media, jiunge nasi kila siku. Jina langu naitwa Victor Moshi.